Kwa hivyo tumfurahie asubuhi ya leo tukijua kwamba tuko mkononi mwake, na tukiwa mkononi mwake hakuna jambo lolote linaloweza kututingiza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumfurahie, na kila wakati tunajipata tuko mbele yake, hebu tumpe roho zetu atende ndani yetu kama mapenzi yake. Bwana apewe sifa. Ikiwa ni Sunday yetu ya kwanza baada ya kuamini ripoti yake, Bwana asifiwe. Hebu tuendelee kuamini ripoti ya Mungu. Bwana apewe sifa. Na tutembee katika njia zake. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo hebu na tukaingia katika kitabu cha, tuingie hapo Mwanzo. Mwanzo, hebu tusomee 10. Tunaona hapo katika Mwanzo 10 vizazi vya wana wa Nuhu. Tunakumbuka Nuhu alikuwa na watoto watatu, Shem, Ham na Yafethi. Nao wakawa na watoto, wakaendelea kuzaa watoto wao. Bwana apewe sifa. Na kutoka familia hizi ndio dunia ikawa ya kujazwa tena. Hebu tusomee tu, anzia tu hapo Mwanzo.
Na rĩrĩ, njiaro cia ariũ acio a Nuhu, Shemu na Hamu na Jafethu, nĩcio ici. Andũ acio-rĩ, nĩmaciarĩirwo ihĩĩ mũiyũro ũcio mũnene wahwa. Ariũ a Jafethu nĩo aya: Gomeru na Magogu na Madai na Javani na Tubali na Mesheki na Tirasi. Nao ariũ a Gomeri nĩ aya: Ashikenazu na Rifathu na Togarima. Nao ariũ a Javani nĩ aya: Elisha na Tarishishi, ningĩ nowe kĩhumo gĩa Akiki na Adonadi. Andũ arĩa moimire thĩinĩ wa acio nĩo magayũkanĩire thĩ cia ndũrĩrĩ iria i hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩrĩa inene, igĩtuĩka mabũrũri mao, o andũ a mwario wao, kũringana na ũrĩa mĩhĩrĩga yao o na ndũrĩrĩ ciao ciekũũranĩte. Nao ariũ a Hamu nĩ aya: Kushi na Misiri na Putu na Kanani. Nao ariũ a Kushi nĩ aya: Seba na Havila na Sabita na Rama na Sebiteka. Nao ariũ a Rama nĩ aya: Seba na Dedani. Nake Kushi agĩciara Nimirodi, ũrĩa wambire gũtuĩka hoti ya gwathana gũkũ thĩ. Ũcio nĩonagwo nĩ Jehova arĩ hoti ya ũguĩmi, nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩ, ta Nimrodi ũrĩa wonagwo nĩ Jehova arĩ hoti ya ũguĩmi. Na rĩrĩ, kũrĩa ambĩrĩirie gũthamaka-rĩ, nĩ Babeli na Ereku na Akadi na Kaline kũu bũrũri wa Shinaru. Na kuuma o bũrũri ũcio agĩtambĩrĩra bũrũri wa Ashuri, nakuo kũu agĩaka matũũra metagwo Nineve na Rehobothu Iru na Kala na Reseni o kũu gatagatĩ ka Nineve na Kala, kũu nĩkuo itũũra rĩrĩa inene. Nake Misiri agĩtuĩka kĩhumo kĩa Aludi na Anani na Alehabi na Anafituhi na Parithusi na Akasuruhi, na thĩinĩ wa acio nĩho Afilisti moimire. O na ningĩ nĩwe kĩhumo gĩa Akafirotori. Nake Kanani agĩciara Zidoni mũrũwe wa irigithathi, na Hethu ningĩ nĩwe kĩhumo kĩa mĩhĩrĩga ya Jebusi na Amori na Girigashi na Hivi na Alika na Ariki na Sini na Arifadi na Zemari na Hamathi. Na rĩrĩ, thutha-inĩ mĩhĩrĩga ĩyo ya rũrĩrĩ rwa Kanani ĩkĩharaganĩria kũu. Naguo mũhaka wa rũrĩrĩ rũu rwa Kanani woimĩte Sidoni ũgathiĩ oro ũguo ũrorete Gerari, ũgakinya Gaza, na ningĩ ũgathiĩ oro ũguo ũrorete Sodomu na Gomora na Adima na Zeboimu ũgakinya o Lasa. Icio nĩcio ciana cia Hamu kũringana na mĩhĩrĩga yacio o na mĩario yacio, o ta ũrĩa mabũrũri macio o na ndũrĩrĩ ciao ciekũũranĩte. Nake Semu ũrĩa warĩ kĩhumo gĩa kĩruka gĩothe kĩa Eberi, na nowe mũrũ wa nyina na Jafethu ũrĩa mũkũrũ, nĩaciarĩirwo ciana o nake. Nao ariũ a Semu nĩo aya: Elamu na Asuri na Aripakisadi na Ludi na Aramu. Nao ariũ a Aramu nĩ aya: Uzu na Huru na Getheru na Masa. Nake Aripakadishi agĩciara Sela, nake Sela agĩciara Eberi. Nake Eberi ũcio agĩciarĩrwo ihĩĩ igĩrĩ, kĩmwe gĩtagwo Pelegu, nĩgũkorwo matukũ make nĩmo thĩ yagayũkanĩirio, nake mũrũ wa nyina etagwo Jokitani. Nake Jokitani agĩciara Alimodadi na Sebu na Hazarimafethu na Jera na Aromadu na Hadoramu na Uzali na Dikila na Obali na Abimaeli na Sheba na Ofiru na Hafila na Jobabu. Andũ acio othe nĩo ariũ a Jokitani. Nakuo kũrĩa matũire kuoimĩte Mesa, gũgathiĩ oro ũguo kũrorete Sefari, o kũu mwena wa irathĩro kũrĩa kũrĩ irĩma. Icio nĩcio ciana cia Semu kũringana na mĩhĩrĩga yacio o na mĩario yacio, o ta ũrĩa mabũrũri macio o na ndũrĩrĩ ciacio ciekũũranĩte.
Kwa hivyo tukiona vijana hao watatu, kila kijana alikuwa na vizazi vyake. Tukiangalia kuanzia Ham, tukienda kwa Shem na tukienda kwa Yafeth, wote tunaona kuna vizazi ambao wako na watoto ambao walizaa. Na tukisikia hata haya majina tunaona mahala fulani tuliona hata kutoka kwa Hamu ati Wafilisti wakawa wa kutoka mahala pale. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona makabila mingi ama watu wengi, ama tunaona majina mengi yale tutakutana nao baadaye yakianzia mahala hapa. Bwana apewe sifa kwa hawa vijana, kwa sababu dunia nzima ilijazwa kupitia hao watatu. Bwana apewe sifa. Familia nyingi za ulimwengu zilitoka kwa hawa watatu. Bwana apewe sifa. Na tukiingia sasa 11.
Na rĩrĩ, thĩ yothe yarĩ o mwarĩrie ũmwe, na ciugo itiahĩtanĩtie. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ hingo gwathiagwo rũgendo rwa thama o kũu mwena wa irathĩro, athami acio magĩkinya kũndũ kwaraganu bũrũri wa Shinaru, magĩgĩtũũra kuo. Nao makĩĩrana atĩrĩ, nĩtwĩkei atĩrĩ, nĩtũũmbe matubarĩ na tũmacine wega. Magĩkĩgĩa na matubarĩ ithenya rĩa mahiga, o na rami ithenya rĩa thimiti. Magĩcoka makiuga ũũ, nĩtwĩtĩkiei atĩrĩ, tĩtwĩakĩre itũũra na twake nyũmba mũthiringo ndaya na igũrũ, gacũmbĩrĩ kayo gakinye o kũu matu-inĩ marĩa mairũ, nĩguo twĩgĩre igweta, gũtikaharaganĩrio thĩ yothe. Na rĩrĩ, Jehova agĩikũrũka one itũũra rĩrĩ ciana cia kĩrĩndĩ ciakaga, ona mũthiringo ũcio wacio wa nyũmba. Nake Jehova akiuga ũũ, atĩrĩrĩ, andũ aya me rũmwe, na mwarĩrie wao othe no ũmwe. No rĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩguo mambĩrĩria gwĩka, na rĩu gũtirĩ ũndũ o na ũrĩkũ ũrĩa mecirĩirie gwĩka mangĩgirĩka. Nĩtwĩkei atĩrĩ, nĩtũikũrũkei tũkamahĩngĩcanĩrie mwarĩrie, nĩgetha mũndũ ndakae kũigua mwarĩrie wa mũndũ ũrĩa ũngĩ.
Bwana asifiwe. Ati nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Kwa sasa tumeona watu waliongezeka wakaanza kuwa wengi duniani. Tunaambiwa nchi yote ilikuwa lugha moja na usemi moja. Kwa hivyo kila mtu alikuwa anaelewa kile mwingine anasema, kwa sababu wametoka kwa famili moja. Bwana asifiwe. Wametoka kwa Nuhu, kwa hivyo wote ni famili moja, wote wanaelewana. Hautaongea lugha mwingine hasisikie kile unasema. Kwa hivyo nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona kuna kama umoja ya watu, hata wanaenda pamoja na kukaa mahali wakiwa pamoja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wameenda wakapata nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, Tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona kuna umoja fulani watu walikuwa nao wakati huo, wakisema hata tujenge. Tunaona kwa hivyo ujenzi ulikuwa pale, hata wanatumia matofali kujenga. Kumbuka walikuwa ni watu ambao wako na ujuzi kiasi fulani. Kwa hivyo wanasema tujenge, tuchome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema haya, tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni. Watengeneze tawa ambayo ni ndefu, ambayo imefika huko mbinguni. Tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa wanapanga kufanya jambo wakiwa wote na lugha moja, wote wanasikizana, hakuna mtu hawakuwa wanapingana, walikuwa wanakubaliana, wanatenda wakiwa pamoja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kulikuwa na umoja na vile walikuja pamoja ati kwamba wajenge. Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayowaza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno yao kwa wao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana alikuja kuona ni nini wanadamu wanafanya. Anapata kwamba ni ujenzi, wanatengeneza a tall tower ambayo itafika mbinguni. Bwana asifiwe. Ndio kuna umoja, ndio wameshikana, ni jambo moja, lakini Bwana hakupendezwa na kile wanafanya. Bwana asifiwe. Whatever walikuwa wanafanya haikumpendeza Mungu. Hawakuwa wanatenda ili watukuzishe Mungu. Bwana asifiwe. Walikuwa wanatenda sababu wajipatie jina, mehe igweta. Bwana asifiwe. Wajipatie wao wenyewe jina. Kwa hivyo ilikuwa ni achievement yao kama wanadamu, washikane, watende, wafike mpaka huko mbinguni. Bwana asifiwe. Lakini Bwana alipoangalia na kuona umoja wao, anaona wameshikana ndio, lakini wameshikana lakini hawaelekei mahali pazuri. Bwana asifiwe. Sababu ndio tunaweza kuwa tumeshikana, ndio tunaweza kuwa tunaongea lugha moja, lakini hatuendi safari mahali tunafaa kuelekea. Bwana asifiwe. Hatuenendi katika zile njia Mungu anataka tuelekee, in as much as tunakubaliana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sababu tunakubaliana tukiwa wengi sio kusema we are right. Bwana asifiwe. Sio sababu tuko watu wengi na tunakubaliana kitu moja ni kusema hiyo jambo ndio inafaa. Bwana apewe sifa. Sababu Bwana alikuja na akaangalia akaona hawa watu kila wamekusudia kufanya na hiyo moja ambao wako nayo, hakuna kitu wanaweza zuiliwa kama wanadamu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inatuonyesha kama wanadamu umoja wetu uko na nguvu. Bwana asifiwe. Tunaposhikana kama wanadamu kutenda jambo, hakika hakuna kitu inaweza kutupinga. Bwana apewe sifa. Tukiwa kama wanadamu, kumbuka tumeumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Na wakati wote tumeshikana kama binadamu na tumesema tufanye hii na tuwe tumekubaliana, hakika tutafanya. Bwana asifiwe. Lakini swali je ni hili, kile tunafanya inampendeza Mungu au haimpendezi Mungu? Bwana asifiwe. Kile tumekusudia kutenda inatukuzisha Mwenyezi Mungu ama haimtukuzishi? Bwana asifiwe. Hao walisema tufanye hivi ili tuwe tujipatie jina. Bwana apewe sifa. Na tufanye hivi ili tena tusitawanyike ulimwenguni. Bwana apewe sifa. Kumbuka mwanadamu hata alipoumbwa aliambiwa aende ajaze dunia. Bwana apewe sifa. Wao wakasema hapana, ndio tusitawanyike duniani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jambo ile tunafanya kama wanadamu, je, inampendeza Mungu au haimpendezi Mungu? Na ukiangalia Bwana akisema kushikana kwao inamaanisha hakuna kitu hawataweza kutenda. Kumbuka yeye ndiye aliwaumba. Bwana asifiwe. Mungu ndiye ameumba mwanadamu na yeye ndiye anajua uweza wako kama mwanadamu. Anajua nini unaweza kufanya. Anajua limitation yako kama mwanadamu. Bwana asifiwe. Na ukiona akiwaangalia na kusema hakuna kitu hawataweza kutenda, ni kumaanisha umoja uko na nguvu, ndugu na dada. Bwana asifiwe. Binadamu kushikana na kuwa kitu kimoja ni kitu ambacho kiko na nguvu zaidi. Bwana asifiwe. Lakini je, tunashikana tuende kinyume na Mungu au tunashikana tuende katika njia zake? Bwana asifiwe. Kama Tunashikana tutende kama mapenzi yake, ndugu na dada, hiyo ni nguvu ambayo haiwezi kusimamishwa na mtu. Bwana asifiwe. Lakini tukishikana kwenda kinyume cha Mungu, hata tuwe wangapi, hatumwezi Mungu. Bwana asifiwe. Hatuwezi mwangusha Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. But tukishikana na tuenende na njia zake, ndugu na dada, itakuwa ni movement ya ajabu duniani. Bwana asifiwe. Wakristo wakashikana, ama watu wote duniani washikane na wamemwogopa Mungu na watende kama mapenzi yake, hakika hiyo itakuwa ni dunia ya ajabu. Bwana asifiwe. Sababu hakuna kitu tutakusudia kutenda na tushindwe kutenda. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Bwana akaangalia na kuona, Bwana akashuka auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Kwa hivyo Bwana hakuwa ametupa wanadamu, bado anawachungulia, bado anawatembelea, bado anawaangalia kwa umbali, bado anaangalia nini wanatenda. Bwana asifiwe. Kuonyesha yale mambo mwanadamu anatenda, Mungu hajamtupa nje, lakini bado anamleta karibu aone vile anaishi. Bwana asifiwe. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa na neno wanalokusudia kulifanya. Kwa hivyo kila jambo wanakusudia kufanya hawawezi kuzuiliwa, watatenda. Bwana asifiwe. Ati haya, na tushuke huko tuyachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Hebu endelea 7 na 8.
Nĩtwĩkei atĩrĩ, nĩtũikũrũkei tũkamahĩngĩcanĩrie mwarĩrie, nĩgetha mũndũ ndakae kũigua mwarĩrie wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Jehova agĩgĩtũma moime kũu, akĩmaharaganĩria thĩ yothe, nao magĩtiga gwaka itũũra rĩu. Na tondũ wa ũguo rĩgĩtuo Babeli, nĩ ũndũ nĩkuo Jehova ahĩngĩcanĩirie andũ othe a thĩ mwarĩrie wao. Jehova agĩgĩtũma moime kuo, akĩmaharaganĩria thĩ yothe.
Amen. Ati basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga ule mji. Bwana asifiwe. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, confusion. Bwana apewe sifa. Jina la mahala pale pakaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote. Na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Bwana akaja na akachanganya lugha za watu. Watu walikuwa wanasikizana kidogo kidogo, huyu yuko karibu nawe anazungumza lugha wewe huelewi, wewe ukizungumza lugha yeye hakuelewi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo akaja na akachanganya lugha za watu. Jirani yako ule mlikuwa pale mnapatiliana matofali, ukienda kumuita unamuita na lugha tofauti, naye anakuitika na lugha tofauti. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ikawa ngumu watu kusikizana, ikawa ngumu watu kuwasiliana. Bwana asifiwe. Hawezi ambia mtu nipatie hiyo, sababu wewe unamuitisha na Kichina, yeye anakujibu na lugha tofauti. Bwana asifiwe. Tena mnaangalia na unashindwa, na yeye akikuangalia anaona hakuna kitu anaelewa kutoka kwako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hamwezi shikana na hamwezi fanya jambo lolote. Inabidi ukiongea usikie mwingine ameongea na lugha wewe unaelewa, huyo ndio unafuatana naye. Bwana asifiwe. Ukisikia mwingine ameongea Kikuyu, unaenda kwa huyo anaongea hivyo. Bwana apewe sifa. Ukiona mwingine ameongea Kichina, yeye anatafuta Mchina mwenzake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo haikuwa rahisi watu kuwa pamoja na kufanya kazi wakiwa pamoja, ikabidi waanze kutawanyika. Nyinyi mnaosikizana, wale wanasikizana lugha wakaanza kukaa pamoja. Bwana asifiwe. Wale wanasikizana hivi wakakaa, na ikabidi waende wakae upande wao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo dunia ikawa ya kugawanyika. Watu sasa kukaanza kuwa na malugha tofauti. Watu wako na kila mtu lugha yake tofauti. Na of course hauwezi kuwa unaongea Kichina na unataka kukaa na mtu anaongea Kirasia, sababu hamtasikizana. Bwana asifiwe. Utakaa tu na wale ambao mnasikizana. Kwa hivyo vikundi vikawa sasa ni vikundi ndogo ndogo zaidi, na hakuna hiyo umoja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hivyo ndivyo Bwana aliconfuse na ikawa hawana lugha moja na hawawezi sikizana. Bwana asifiwe. Sio jambo kubwa, hakuja tena akaanza kuwapiga na viboko, alichanganya tu lugha zao. Bwana asifiwe.
Na ndivyo unaona hata wakati mwingine unapoinukiwa na adui pia uchanganywa hivyo, wanakosa kusikizana kukuhusu wewe. Bwana asifiwe. Wanapoinukia hata kama ni nyumba ya Mungu ama kuja pamoja ati wapigane, Bwana ukuja na ana cause confusion, watu wanakosa kusikizana. Unasikia hii group ilikuwa imekuinukia, walipigana wakaachana, kila mtu akaenda njia zake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana hakuna kitu kinamweza, na akiwa upande wako hakika wewe ni mshindi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo na achanganye adui zetu wasio wa kusikizana. Bwana apewe sifa. Hebu endelea tena.
Ici nĩcio njiarwa cia Semu. Semu akinyia mĩaka 100 aciarire Aripakisadi rĩrĩa gwakorirwo gũthirĩte mĩaka 2 thutha wa mũiyũro ũrĩa mũnene. Ningĩ Semu arĩkia gũciara Aripakisadi agĩtũũra muoyo mĩaka ĩngĩ 500 na nĩaciarire ihĩĩ ingĩ ona airĩtu. Nake Aripakisadi akinyia mĩaka 35 agĩciara Sela. Ningĩ Aripakisadi arĩkia gũciara Sela agĩtũũra muoyo mĩaka ĩngĩ 403 na nĩaciarire ihĩĩ ingĩ ona airĩtu. Nake Sela akinyia mĩaka 30 agĩciara Eberi. Ningĩ Sela arĩkia gũciara Eberi agĩtũũra muoyo mĩaka ĩngĩ 403 na nĩaciarire ihĩĩ ingĩ ona airĩtu. Nake Eberi akinyia mĩaka 34 agĩciara Pelegu. Ningĩ Eberi arĩkia gũciara Pelegu agĩtũũra muoyo mĩaka ĩngĩ 430 na nĩaciarire ihĩĩ ingĩ ona airĩtu. Nake Pelegu akinyia mĩaka 30 agĩciara Reu. Ningĩ Pelegu arĩkia gũciara Reu agĩtũũra muoyo mĩaka ĩngĩ 209 na nĩaciarire ihĩĩ ingĩ ona airĩtu. Nake Reu akinyia mĩaka 32 agĩciara Serugu. Ningĩ Reu arĩkia gũciara Serugu agĩtũũra muoyo mĩaka ĩngĩ 207 na nĩaciarire ihĩĩ ingĩ ona airĩtu. Nake Serugu akinyia mĩaka 30 agĩciara Nahoru. Ningĩ Serugu arĩkia gũciara Nahoru agĩtũũra muoyo mĩaka ĩngĩ 200 na nĩaciarire ihĩĩ ingĩ ona airĩtu. Nake Nahoru akinyia mĩaka 29 agĩciara Tera. Ningĩ Nahoru arĩkia gũciara Tera agĩtũũra muoyo mĩaka ĩngĩ 119 na nĩaciarire ihĩĩ ingĩ ona airĩtu. Nake Tera akinyia mĩaka 70 agĩciara Abramu na Nahoru na Harani. Na rĩrĩ, ici nĩcio njiarwa cia Tera. Tera aciarire Abramu na Nahoru na Harani. Nake Harani agĩciara Loti. Ningĩ Harani agĩkuĩra Uru gwa Akalidei, o kũu bũrũri ũcio aciarĩirwo. Ithe Tera aarĩ o ho. Na rĩrĩ, Abramu nĩahikanirie ona Nahoru, nake mũhiki wa Abramu etagwo Sarai, na wa Nahoru etagwo Milika mwarĩ wa Harani, owe ũrĩa warĩ ithe wa Milika ũcio na Isika. Nake Sarai aarĩ thata, ndarĩ na mwana. Nake Tera akĩoya mũriũ Abramu na mũcũkũrũwe Loti mũrũ wa Harani na Sarai mũka wa mũriũ ũcio wetagwo Abramu, magĩthama kũu Uru gwa Akalidei me hamwe magĩthiĩ merekeire bũrũri wa Kanani. Magĩgĩkinya kũndũ gwetagwo Harani, magĩtũũra kuo. Namo matukũ marĩa Tera aatũũrire muoyo nĩ mĩaka 205, nake Tera agĩkuĩra o kũu Harani.
Bwana asifiwe. Sasa tunaanza kuona vizazi vya Shem. Bwana asifiwe. Kumbuka kulikuwa na Shem, Ham na Japheth. Sasa tunaangalia vizazi vya Shem. Bwana asifiwe. Kwa sababu kwa vizazi hivi vya Shemu ndio Bwana atakuja na kuweka ahadi yake. Bwana apewe sifa. Ahadi ambayo itakuwa ni ya kuokoa dunia nzima. Bwana asifiwe. Lakini anatumia familia moja ili aweze kuokoa ulimwengu mzima. Bwana apewe sifa. Na tunaanza kuona vizazi vya Shem. Na ukiangalia watu katika vizazi hivi, tunaanza kuona watu wakiishi miaka 400. Bwana asifiwe. Kila kizazi unaanza kuona upungufu wa miaka. Kutoka miaka 400 miaka inaanza kuenda chini. Bwana asifiwe. Kuna wale unaona mtu ameishi miaka 400, lakini tukiendelea kuenda As watu wanaenda wakizaliwa hawafikishi 400. Sasa miaka yao inaenda ikiwa chini. Bwana asifiwe. Na kama tunakumbuka, Bwana alisema wanadamu watakuwa wanaishi miaka ngapi? Ha? Aliwaambia 120. Bwana apewe sifa. Na sasa tunaona baada ya vizazi miaka ikienda ikipunguka. Bwana asifiwe. Ili mwishowe watu wafikishe sasa hiyo miaka ambayo sio nyingi kama ile ya mbeleni, mahali watu walikuwa wanaishi 900 years. Bwana asifiwe. Sasa vile wanaenda wakizaliwa, miaka yao inaenda ikipunguka. Na kila kizazi unaona miaka inaenda ikipunguka. Tukiendelea tu mpaka hapo chini tunaona ilifika mahali kukawa na mtu ambaye aliitwa Reu, ambaye aliishi baada ya kuzaa Serugi miaka 207, akazaa wana waume na wake. Serugi akaishi miaka 30 akamzaa Nahori. Serugi akaishi baada ya kumzaa Nahori miaka 200 akazaa wana waume na wake. Nahori akaishi miaka 29 akamzaa Tera. Nahori akaishi baada ya kumzaa Tera miaka 119 akazaa wana waume na wake. Tera akaishi miaka 70 akazaa Abramu na Nahori na Harani. Bwana apewe sifa. Sasa ndio tunaona Abrahamu akizaliwa. Bwana asifiwe. Tumefika mpaka sasa wakati Abraham alizaliwa. Na hivi ndivyo vizazi vya Tera: akamzaa Abrahamu na Nahori, na Harani akamzaa Lutu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Harani alikuwa ndio brother ya Noah, I mean ya Abrahamu na Nahori. Bwana apewe sifa. Harani akazaa Lutu. Harani akafa kabla ya baba yake Tera katika nchi aliyozaliwa, yani katika Uru wa Kaldayo. Abrahamu na Nahori wakajitwalia wake. Jina la mkewe Abrahamu aliitwa Sarai, na jina la mkewe Nahori aliitwa Milka binti Harani, ambaye alikuwa baba wa Milka na wa Iska. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Nahori akazaa Tera, Tera akazaa Abraham, Nahor na Haran. Nahor alikuwa ni Haran alikuwa ni baba ya Lot. Na tunaambiwa Sarai mkewe alikuwa ni tasa. Bwana asifiwe. Na Bwana akawa wa kumchukua Abrahamu ili aendelee na Abraham. Bwana apewe sifa. Haran yuko hapa na ako na mke ambao ni Milka. Bwana asifiwe. Abraham yuko hapa na ako na mke ambaye ni Sarai. Bwana apewe sifa. Lakini Bwana akamchukua Abraham ili ampe ahadi yake. Bwana asifiwe. Hakuchagua Haran, alichagua Abraham. Bwana apewe sifa. Hakuchagua Nahor, alichagua Abraham. Bwana apewe sifa. Akawa kuchagua Abraham ili aendelee na ahadi yake. Abraham ako na mke na mke mwenyewe ni tasa. Bwana asifiwe. Bwana anataka kutengeza nation kutoka kwake Abraham. Bwana asifiwe. Lakini hachagui yule ndugu ako na mke ambaye yuko ako na uwezo wa kuzaa. Bwana asifiwe. Instead anachukua huyu ambaye mke wake hana uwezo wa kuzaa. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Na huyo ndio Bwana anachagua atengeze nation yake. Bwana apewe sifa. Atengeze taifa kutoka kwake. Bwana asifiwe. Kumbuka kwamba jina lake Sarai inamaanisha binti mfalme. Bwana asifiwe, princess. Lakini Bwana alikuja na kuibadilisha akaitwa mtukufu. Bwana asifiwe. Jina lake Abraham nao lilikuwa linamaanisha ukiangalia Abrahamu jina lake ile alipewa na Mungu ni baba wa mataifa. Bwana asifiwe. Lakini wakati huu akiitwa hakuwa baba wa mataifa. Bwana asifiwe. Lakini Bwana alikuja na akamuita akambadilisha jina lake. Bwana asifiwe. Akaitwa baba wa mataifa. Na alipokuwa akiitwa, kumbuka mke wake ni tasa. Bwana asifiwe. Lakini Bwana anamuita baba wa mataifa. Bwana asifiwe. Najua hata hiyo jina ukiitwa baba wa mataifa utashindwa, wewe ni baba vipi na hauna mtoto hata mmoja?
Bibi yako hawezi kuzaa, wewe miaka yako tena imeendelea. Bwana asifiwe. Lakini Bwana anamuita baba wa mataifa. Bwana asifiwe. Ni kumaanisha kila mmoja wetu kuna ile jina Mungu anakuita. Bwana apewe sifa. Kuna vile Bwana anakujua na jina lako la kweli. Wacha ile jina tulipewa. Bwana asifiwe. Abrahamu alipewa jina Abraham, lakini hiyo haikuwa in line na kile Mungu amempangia. Bwana asifiwe. Jina yake ile iko in line na mpango wa Mungu ni Abrahamu, yani baba wa mataifa. Bwana asifiwe. Wazazi wake hawakumuita baba wa mataifa, lakini Mungu wake alimuita baba wa mataifa. Bwana asifiwe. Na ndivyo hata nasi utapata kwamba kuna vile Bwana ametuita. Kuna lile jina Mungu ameweka ndani ya kila mmoja wetu. Kuna ule ambaye ndani yake anaitwa ni shujaa. Bwana asifiwe. Kuna mwingine, kuna jina fulani Bwana amekuita, lakini sisi wenyewe hatujui. Sisi huitika vile wazazi wetu walituita. Bwana asifiwe. Hatuangalii ni jina gani Mungu anakujua nayo. Bwana apewe sifa. Alienda na akamuita Gideon mighty man of valor. Bwana apewe sifa. Gideon wakati huo ni kujificha, amejificha wasionekane na adui. Lakini Bwana anamuita mighty man of valor. Bwana asifiwe. Shujaa. Anaitwa shujaa na yeye mwenyewe ni kujificha, amejificha. Bwana asifiwe. Abraham anaitwa baba wa mataifa, hana mtoto hata moja, bibi yake ni tasa. Bwana asifiwe. Na uliona bibi yake kuna wakati ilifika akamwambia labda ni utafute bibi mwingine ndio utimize kile Mungu anasema. Bwana asifiwe. Bwana kuna vile ametuita kila mmoja wetu hata tukiwa katika wokovu huu. Kuna mhubiri mkubwa sana katikati yetu. Bwana asifiwe. Kuna mtenda miujiza fulani katikati yetu. Kuna mwenye imani. Bwana asifiwe. Kuna watu wako na uwezo fulani ndani yao. Bwana asifiwe. Na Bwana akiwaita kwa majina yao hata sisi tutashangaa. Sababu utaangalia na sababu Abrahamu alipoitwa baba wa mataifa, labda kuna mtu angeuliza, baba kivipi hata mtoto mmoja hana? Bwana apewe sifa. Na bibi yake ni tasa na hata wao wenyewe miaka yao imeenda. Bwana asifiwe. Lakini kuna lile jina Bwana anakuita na anakujua nayo. Bwana asifiwe. Na wakati anakuita hata mbele za watu utashindwa, mimi utaangalia nyuma na kusema labda ni fulani, sababu mimi sina hiyo Mungu anasema. Yeye ndiye alikuumba, yeye ndiye anakuelewa, yeye ndiye anajua ni nini ameweka ndani yako, yeye ndiye anajua ni wapi anakupeleka, anajua ni wapi alikutoa na ni wapi anakupeleka, na anajua kukwama kwako njiani, sababu anataka uende mahali fulani na umekwamia mahala fulani. Bwana asifiwe. Abraham bado ako na familia yake. Bwana asifiwe. Anaishi bado kwao nyumbani kwa wazazi. Bwana apewe sifa. Bwana akija kumuita. Sababu tunaona Abrahamu jina lake inamaanisha aliyeinuliwa au baba ameinuliwa. Bwana asifiwe. Lakini Abrahamu maana yake ni baba wa mataifa. Ati Tera akamtoa Abraham mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mkewe, mke wa Abrahamu mwanawe. Wakatoka wote katika Uru wa Wakaldayo waende nchi ya Kanani. Wakafika mpaka Harani wakakaa huko. Siku zake Tera zilikuwa miaka 205. Tera akafa katika Harani. Bwana asifiwe. Hebu sasa soma 12.
Na rĩrĩ, Jehova akĩĩra Aburamu atĩrĩ, ũkĩra ũthame bũrũri ũyũ ũtũire, uume kũrĩ andũ anyu, ũkiume nyũmba-inĩ ya thoguo, ũthiĩ ũkinye bũrũri ũrĩa ngakuonia. Na niĩ nĩngatũma thĩinĩ waku kuume rũrĩrĩ rũnene, na nĩngakũrathima, na ndũme rĩĩtwa rĩaku rĩgĩe igweta, nawe ũrogatuĩka mũrathimani. Na rĩrĩ, andũ arĩa marĩkũrathimaga acio nĩndĩrĩmarathimaga, na ningĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkũruma, ũcio nĩndĩrĩmũtũragia na ndirũ. Nayo mĩhĩrĩga yothe ya thĩ ĩkĩrathimwo nĩ ũndũ waku, ĩkarathimwo nĩ ũndũ waku. Nake Aburamu agĩgĩthiĩ o ta ũrĩa erirwo nĩ Jehova.
Bwana asifiwe. Ati Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki, Na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Bwana asifiwe. Ati nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Bwana asifiwe. Anaitwa, anaambiwa atabarikiwa na atafanywa kuwa taifa kubwa na Mwenyezi Mungu. Anaambiwa atoke kwa familia yake. Bwana asifiwe. Na atafanywa taifa kubwa. Kwa hivyo atatoka ashike nani mkono? Sarai bibi yake. Bwana asifiwe. Na anaambiwa atafanywa kuwa taifa kubwa. Bwana asifiwe. It is funny vile Mungu huwa hatumii wale watu unafikiria atatumia. Bwana asifiwe. Ukiangalia mwanamke yule ambaye ndiye atakuwa mama wa hiyo taifa ni tasa. Bwana apewe sifa. Na mara mingi Bwana hutumia, ungeangalia kwa Biblia utaona ametumia wanawake ambao ni tasa mara mingi sana. Bwana asifiwe. Kumbuka Rebeka, kumbuka Rachel. Bwana asifiwe. Watu ambao wanakaa they are unproductive. Bwana asifiwe. Hakuna kitu wanaweza kuzaa, hakuna kitu wanaweza toa. Tukiangalia kwa macho yetu kama wanadamu hawana dhamana. Bwana asifiwe. Lakini Bwana anajua dhamana yao. Bwana apewe sifa. Na ndio sababu unapotembea katika hii njia ya wokovu, usiwe wa kujidharau au kujiona ni kama wewe ni kitu hakuna. Hebu angalia neno linasema nini kukuhusu. Promise ya Mungu inasema nini kukuhusu. Bwana asifiwe. Sababu hawa wanawake hata ukiangalia wale alikuwa anatumia ambao ni tasa, unaweza sema ai, huyu haezi chochote, haezi pata watoto. Bwana asifiwe. Lakini kwa Mungu huyo ndiye amechagua. Bwana asifiwe. Angeambia Abraham, tafuta mke mwingine ambaye yeye ndio nitabariki, lakini hapana. Huyo ambaye anaonekana amevunjika, huyo anaonekana hawezi chochote. Bwana apewe sifa. Huyo anaonekana haezi kuzaa, huyo ndio Bwana amechukua. Bwana asifiwe. Na hata wakati Abraham alienda, waliongea na bibi yake akachukua mtu tofauti, Bwana alirudi na kumrudisha kwa Sarai akasema huyo ndio mke. Bwana asifiwe. Na kwa huyo ndio kutatoka hiyo ahadi. Bwana apewe sifa. Kuonyesha kile Mungu amechagua already iko na ushindi. Usiangalie Victory na kusema hatukai kama fulani, hatutoshani kama fulani. Ikiwa Mungu amechagua Victory, amechagua. Bwana asifiwe. Na kutoka Victory kutatoka mambo makubwa. Itatetemesha dunia, itashtua wengi karibu na mbali. Watu walichukua ambao ni tasa, wamekataliwa kila mahali, na hao ndio anatumia. Bwana apewe sifa. Hakuna mtu atasimama na kujipiga kifua na kusema witomoshirenie charagia ado magakira. Bwana asifiwe. Kila mmoja hapa atasema vile yeye unyamazishwa kwao. Huyo ni wa kanitha, tigana inake. Bwana asifiwe. Wewe ndiye anaonekana yuko chini zaidi, lakini wewe ndio Mungu amechagua. Wewe ndiye ameruhusu uingie katika nyumba yake, upokee wokovu wake na akuinue watu washangae. Bwana asifiwe. Kwa hivyo uwe ni tasa, uwe hauna, uwe uko vipi, wewe ndio unafaa. Bwana asifiwe. Ikiwa Mungu amekuchagua, hakika hakuna mwanadamu anaweza kupinga. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ameambia Abraham, toka katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Abraham anaambiwa atoke kwa jamaa zake, sasa aende mahali Bwana atamuonyesha. Hajaambiwa ni wapi. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kupitia Abraham wewe na mimi tutabarikiwa. Bwana asifiwe. Kupitia Abraham kila mtu duniani atakuwa wa kubarikiwa. Bwana asifiwe. Na ndivyo Bwana anamwambia. Kwa hivyo Bwana hakuwa anachukua Abraham ili abariki hiyo family peke yake. Hakuwa anachagua Wayahudi ili abariki Wayahudi peke yake. Ilikuwa ni mpango wake ili abariki ulimwengu mzima. Bwana asifiwe. Ainue taifa alafu kupitia wao aje abariki kila mmoja. Na siku ya leo tunafurahia hiyo baraka. Bwana apewe sifa. Ati Abraham tunaambiwa akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Kwa hivyo Abraham hakuuliza Mungu maswali. Hakuanza kusema niende wapi? Kwa nini nitoke kwetu? Bwana apewe sifa.
Alienda kama vile Mungu alivyomwamuru. Kwa hivyo Abraham aliamini maneno ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Na maneno ya Mwenyezi Mungu haikuwa rahisi. Ilibidi Abraham abadilishe mambo mengi sana katika maisha yake. Wewe umezoea kuishi mahali fulani, unaambiwa siku moja toka uende, hujui unaenda wapi. Watu wanaongea lugha tofauti siku hizi, sio ile lugha moja ya zamani. Bwana asifiwe. Watu sasa ni tofauti. Kuna ukienda kule kuna wale wanaongea Kimisri, kuna wale wanaongea Kikushi. Bwana asifiwe. Kuna wale wanaongea lugha nyingine. Kwa hivyo unatoka unaenda upande gani? Bwana apewe sifa. Lakini hakuuliza Mungu swali, tunaambiwa akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye, naye Abraham alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Bwana asifiwe. 75 years, lakini bado akatii sauti ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Ni kumaanisha hakuna mtu hapa ako na excuse ya kusema miaka yangu imeenda, ningefanya na wakati nilikuwa kijana, sasa nimekuwa mzee. Bwana asifiwe. Alimuita na miaka 75. Bwana asifiwe. Sitasema watu wa 75 wainue mikono juu, lakini najua mtu wote akiangalia mtu wa 75 atasema hii kazi sasa ni ya vijana. Bwana asifiwe. Hakuita Abraham akiwa kijana, alimuita na 75. Bwana apewe sifa. Na bado alitimiza yale yote alitaka kutimiza kupitia huyu mtu ambaye ako na miaka 75. Bwana asifiwe. Mungu akikuchagua ndugu na dada, hijalishi miaka yako, hijalishi ni nini wazazi wako hawakukupatia. Kama labda haukupata masomo fulani au haukupata hii, haukuenda mahali fulani, haijalishi. Bwana asifiwe. As long as amekuchagua, tii sauti yake. Hiyo tu ndiye anataka kutoka kwetu. Ati Abraham akatii sauti, akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Kwa hivyo Lutu naye alikuwa ni mtoto wa ndugu ya Abraham ambaye alikuwa amefariki. Kwa hivyo Abraham alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliopata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanani, nao wakaingia katika nchi ya Kanani. Bwana apewe sifa. Wakaanza safari. Kwa hivyo ndugu ametii sauti ya Mungu wake. Bwana asifiwe. Na ndio siku ya leo tunaona kwamba kutii kwetu, kuamini kwetu maneno yale tuliambiwa, kile Yesu alituambia, hiyo ndio inatuleta katika wokovu. Bwana asifiwe. Siku ya leo kumbuka, wokovu ni kupitia kuamini, faith. Bwana asifiwe. Na ndio unaona Abraham aliitwa baba wa imani kwa sababu yeye alipoambiwa aliamini, na vile aliamini alipokea yote yale Mungu alikuwa amemwahidi. Bwana asifiwe. Nasi pia tunapoamini tunapokea yote ambayo tumeahidiwa kupitia mwana Mungu Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Lakini tusipoamini hatuwezi pokea kile hatujaamini. Bwana asifiwe. Lazima tuamini. Kama Abraham, amini. Trust, amini Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Amini neno vile linasema. Amini kile umeambiliwa. Amini kile umepokezwa. Bwana apewe sifa. Usitembee duniani ukiangalia wengine unasema natamani kuwa kama wao, wanaonekana wako na furaha, wamebarikiwa. Hebu angalia kile Mungu amekupatia wewe. Hebu amini kile umepokezwa. Bwana asifiwe. It is high time, ndugu na dada, tuanze kupokea kile tumeahidiwa. Tuache kukaa kila wakati tumekunja mikono, tunakataa kupokea sababu hatuamini. Bwana asifiwe. Kuna mwingine ubarikiwa anaanza kuona ai, anawezaje kosa anibariki na kwa nini hajabariki yule mwingine? Bwana asifiwe. Kwa nini mimi na sio yule? Kama ni wewe, ni wewe, chukua. Bwana asifiwe. Usiseme mimi siwezi inuliwa mpaka yule ako na masomo ainuliwe. Bwana asifiwe. Inuliwa sababu ni yeye ametaka kukuinua. Bwana apewe sifa. Usiseme mimi siwezi fanyiwa sababu hata wale hawajafanyiwa. Utafanyiwa hata kabla ya hao. Bwana asifiwe. Ikiwa utamwamini. Abraham sasa wameenda Kanani. Abraham akapita katika, umesoma 6? Soma.
Nake Abramu agĩtuĩkanĩria bũrũri ũcio agĩkinya handũ hetagwo Shekemu, o mũtĩ-inĩ ũrĩa wetagwo Mũgandi wa More.
Na hĩndĩ ĩyo nĩ rũruka rũrĩa rwa Kanani rwatũire bũrũri ũcio. Nake Jehova akiumĩrĩra Abramu akĩmwĩra atĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩguo ngahe mbeũ yaku. Nake Abramu agĩkĩhandĩra Jehova ihiga rĩa kĩgongona hau, o we ũcio wamũmĩrĩirie. Agĩcoka agĩthama hau agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩ mwena ũrĩa riũa rĩrathagĩra wa Beth-eli, akĩamba hema yake. Beth-eli gũkamũgĩa mwena ũrĩa riũa rĩthũagĩra, nakuo Ai gũkamũgĩa mwena ũrĩa riũa rĩrathagĩra. Hau o naho agĩakĩra Jehova kĩgongona, agĩthathaiya Jehova, akĩmũgwetaga rĩĩtwa.
Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Abrahamu ameahidiwa kuwa baba wa mataifa. Mke wake ni tasa. Bwana asifiwe. Ametoka, ameenda, hajauliza Mungu maswali. Bwana asifiwe. Ameenda na mke ambao ni tasa, ameamini kwamba yeye atakuwa baba wa mataifa. Bwana asifiwe. Sasa amefika Canaan. Tunaambiwa kwamba Abrahamu alipita katika alipita pale Canaan. Tunaambiwa Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii, naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akapita Canaan akaonyeshwa, uzao wako nitapatia nchi hii. Bwana asifiwe. Kile anapatiwa na Mungu ni nchi ambayo iko na watu wanaishi. Bwana asifiwe. Haikuwa shamba kubwa haina mtu, imeandikwa for sale. Bwana asifiwe. Ni mahali watu wanaishi, na hiyo ndiyo ameambiwa nitakupatia hii, wazao wako nitapatia hii. Bwana asifiwe. Wewe ni baba wa mataifa. Kwa hivyo ukiangalia promise za Abraham zilikuwa zinaonekana impossible. Bwana asifiwe. Utakuwa baba wa mataifa, mke hazai. Haya, hii nchi nitapatia watoto wako na kuna watu wengine wanaishi hapo. Hebu imagine unafanyishwa shopping na Mungu na kila kitu unaona iko na mwenyewe. Bwana asifiwe. But it's up to you, amini kile umepewa. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Hii ni nchi na iko na wewe fikiria Bwana amekushika mkono na kupeleka na kuonyesha gari yenu wewe ni yako. Unajua yeye ni ya bishop. Bwana asifiwe. Hiyo maono utakujaje kuanza kuongea na yeye? Jaribu atele. Bwana apewe sifa. Huwezi ongea. Bwana asifiwe. Unajua amependa mashini zake, tena ukuje useme nimeambiwa hii ni yangu. Bwana asifiwe. Hauwezi. Bwana apewe sifa. Na Abraham anaonyeshwa nchi ya wenyewe, anaambiwa hii itakuwa ni ya watoto wako. Na anapoambiwa hivyo anajenga madhabahu. Bwana asifiwe. Abraham trusted and believed in God. Bwana asifiwe. Na ndivyo sisi tunaambiwa tuwe kama baba wetu wa imani. Kila neno tunaambiwa na Mwenyezi Mungu tunaamini. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Abraham tunaambiwa akajenga, ati nitawapa, Bwana akamtokea Abraham akasema uzao wako nitawapa nchi hii, naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akapiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliita jina la Bwana. Naye Abraham akasafiri akazidi kwenda pande za kusini. Bwana asifiwe. Bado anasafiri. Kumbuka ameagiziwa hiyo yote, na hata kile alikuwa ameambiliwa hajaona baraka hata moja. Bwana asifiwe. Hajaanza kuona ati pesa zikikuja sababu uliambiwa umebarikiwa, leo ado maroka makimuhe besha. Abraham niwe muradhi mekebesha. Bwana asifiwe. Hakuna mtu anampatia chochote. Bado anatembea. Bwana asifiwe. Ameshaoneshwa ile ni yako. Wewe ni baba wa mataifa. Bwana asifiwe. Bado anatembea akienda kusini. Hebu tusomee. Soma kuanzia 10. Soma tu 10 pekee.
Naguo bũrũri ũcio ũkĩgĩa ng'aragu, nake Abramu agĩikũrũka agĩthiĩ Misiri agaikare kuo, nĩ ũndũ ng'aragu yarĩ nene mũno bũrũri ũcio aarĩ.
Bwana asifiwe. Basi kulikuwa njaa katika nchi ile. Abraham akashuka Misri akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Bwana asifiwe. Sasa hizi promise amepewa na Mwenyezi Mungu.
Na tunaambiwa sasa kumekuwa na njaa katika nchi. Bwana asifiwe. Nyumbani ametoka ameacha chakula. Bwana asifiwe. Hapa akiwa safarini sasa kumekuwa na njaa. Bwana apewe sifa. Ameshika bibi mkono, akona Lutu, akona hata wafanyakazi ambao wote kwa sababu Mungu amemuongelesha. Bwana asifiwe. Na sasa kumekuwa na njaa katika hiyo nchi. Bwana asifiwe. Badala ya kuona baraka ameona njaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Badala ya kuona mambo ikitendeka vile ameambiwa, sasa ni njaa imezidi mahala pale. Bwana asifiwe. Kwa hivyo utatenda nini ikifikia pale? Na ndio unaona watu wengi hufika mahali pa njaa, wengine wanaacha wokovu. Bwana asifiwe. Kile niliambiwa si ukweli. Kile nimeona sio sawa na kile niliambiliwa. Bwana asifiwe. Abraham angesema hivyo sababu kile ameambiliwa, ile nchi amepewa, kuna watu wamekaa. Bibi yule ati atakuwa mama wa taifa ni tasa. Hata walipoanza safari bado alibaki tasa. Hakubadilika wakati alianza safari. Bwana apewe sifa. Sasa kuna njaa na wako safarini na hawajafika kule wanaenda na hawajaambiwa ni wapi wanaenda. Bwana apewe sifa. Sasa kumekuwa na njaa. Bwana asifiwe. Lakini bado Abraham alimwamini Mungu wake. Bwana asifiwe. Wengi wetu sasa lose hope. Mtu anaanza kuona ai, maono ni madhukire. Kutoka niingie kanisa. Bwana apewe sifa. Mtu anaanza kuhesabu hii na hii na hii na hii. Na hiyo inakuwa sababu ya mtu kutupa imani yake. Bwana asifiwe. Abraham ameona njaa na ako na familia yake. Sasa utapindukaje uambie familia hii ni mpango wa Mungu? Bwana asifiwe. Na marari na matile na ilio. Mtoto anasema wapi cha wewe unasema uliambiwa umebarikiwa. Hii ndio kubarikiwa. Bwana asifiwe. Unaona nje kumekauka, kuko desert huku nje. Hii ndio kubarikiwa. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu enyewe inafaa kusimama kwa imani, na vile ndugu alituambia hapa akasema watu wapeane nafasi ndio mtu exercise imani yake. Bwana apewe sifa. Sababu Abraham saizi najua watu wamemwangalia like niki kuradhi na mbele. Kumeharibika, tuko na njaa. Sasa tunaambiwa kwamba ikabidi waende Misri. Sasa ndio huyu ameenda Misri, labda kuko na chakula kule na familia yake yote. Bwana asifiwe. Na bado Mungu amemnenea baraka. Bwana hajabadilisha lile neno alimpatia. Bwana asifiwe. Ripoti haijabadilika kutoka kwa Mungu. Bado ni ile ile ya kwamba umebarikiwa. Bwana asifiwe. Na ndio huyu ameenda na familia yake. Ndugu, hii safari ya imani sio rahisi na tena sio ngumu. Bwana asifiwe. Hebu tusomee.
Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa atigairie hanini akinye Misiri, akĩĩra Sarai mũtumia wake atĩrĩ, rĩu-rĩ, nĩnjũĩ atĩ we wĩ kĩĩrorerwa kĩa mũndũ-wa-nja. Nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa andũ a Misiri magakuona, nĩmakoiga atĩrĩ, ũyũ nĩ mũka wa mũndũ ũyũ, na nĩmakanjũraga, nawe makũhonokie, ũtigwo muoyo. Ta nĩũkoiga atĩ wĩ mwarĩ witũ, nĩgetha njĩkwo wega nĩ ũndũ waku, o na muoyo wakwa ũhonoke nĩ ũndũ waku. Na gũgĩkinya atĩrĩ,
Bwana asifiwe. Ati ikawa walipokuwa karibu kuingia Misri, akamwambia Sarai mkewe, tazama, najua ya kuwa u mwanamke mzuri wa uso. Basi itakuwa Wamisri watakapokuona watasema huyu ni mkewe, kisha wataniua mimi na wewe watakuacha hai. Tafadhali useme wewe u ndugu yangu, iwe heri kwangu kwa ajili yako, na nafsi yangu iishi kwa ajili yako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo anamwambia mkewe aseme yeye ni ndugu yake. Na ni kweli Sarai alikuwa ni half sister ya Abraham. Bwana apewe sifa. Baba mmoja lakini mama tofauti. Bwana asifiwe. Ati Abraham ameelewa huku anaenda kwa Wamisri sio kuzuri. Bwana asifiwe. Hawa watu wakiona mkewe Abraham ni mzuri watamnyang'anya bibi wamuue yeye. Bwana asifiwe. Na sio jambo la kushangaza ya kwamba Sarai alikuwa ati ako na sura nzuri na miaka yake ilikuwa imeendelea. Bwana asifiwe. Kumbuka tunaongea kuhusu watu wametoka kwa family ambayo ilikuwa inaishi miaka mingi. Bwana asifiwe. Ni kumaanisha kama ni mtu labda alikuwa Ukiangalia zamani watu walikuwa wakiishi 900 years, ni kumaanisha hawakuwa wanazeeka haraka hivyo. Bwana asifiwe. Kama vile watu wanazeeka siku ya leo. Kwa hivyo at that age, nakumbuka Abraham naye aliishi mpaka 175. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kumaanisha hata hiyo miaka ingawaji imeenda zaidi, lakini labda kuzeeka kwao hakukuwa kama vile kunafanyika siku ya leo. Bwana apewe sifa. Sababu bado tunaambiwa alikuwa na sura mzuri na kwamba Wamisri watamnyang'anya Abraham mkewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa Abraham ameanza kuogopa mahali wanaenda. Tukifika pale mimi nitauliwa, wewe utabakishwa. Sema wewe ni sister yangu. Bwana asifiwe. Na hebu tusomee hapo 14.
Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa Abramu aakinyire Misiri, andũ akuo makĩona atĩ mũndũ-wa-nja ũcio nĩ kĩĩrorerwa. Nao anene a kwa Firaũni makĩmuona, makĩmũgathĩrĩria harĩ Firaũni. Nake mũndũ-wa-nja ũcio agĩtwarwo nyũmba ya Firaũni. Nake Firaũni agĩĩka Abramu wega nĩ ũndũ wake.
Bwana apewe sifa. Ati basi ikawa Abraham alipofika Misri, Wamisri wakamuona huyo mwanamke ya kwamba yeye ni mzuri. Wakuu wa Farao wakamuona nao wakamsifu kwa Farao. Basi yule mwanamke akachukuliwa nyumbani mwa Farao. Bwana asifiwe. Bibi ya Abraham amechukuliwa, ameenda na Farao. Bwana asifiwe. Abraham ambao ameahidiwa ile nchi ni yako. Bwana asifiwe. Na kuna watu wanaishi. Bibi yako atakuwa mama wa mataifa. Bwana asifiwe. Yeye ni tasa. Kidogo safarini kumekuwa na njaa. Njaa imewapiga hata wao. Kuingia Misri, sasa Farao amechukua bibi yake. Bwana asifiwe. Na bado wanasema ndiye mrathime wa Ngai. Hapa ndio familia ya kuanza kusema fulani aliruka akili. Bwana asifiwe. Ni moyo Abraham, sasa hata hana bibi, amenyang'anywa kule Misri. Bwana asifiwe. Augire ni Ngai. Shothereria, eh? Na ndio nawaambia nyinyi watu hii kusema nimeambiwa. Shothereria augire ni ero. Sasa huyo ni Mungu kweli? Eh? Najua hata kuna watu labda walikuwa kule wako wanasema Abraham alitupa mbao. Bwana asifiwe. Hana bibi sasa vile tunaongea. Yuko kwa nyumba ya Farao. Bwana asifiwe. Walipigwa na njaa wakiwa kwa desert. Kwa ati alisema ni Mungu amemtuma. Walipata njaa ndio waliingia Misri. Kimbelembele yake ndio bibi ameenda. Bwana asifiwe. Na bado unasema ninaamini Mungu. Bwana asifiwe. Watu wanaweza kukucheka. Bwana asifiwe. Lakini bado Abraham anaamini Mungu wake. Lakini machoni petu ndio tusionekane, ndio watu wasituchekelee, tunaachilia mambo ya Mungu. Bwana, sababu kuna ule akichekwa zaidi aone ule amecheka, ule amecheka, ule amecheka. Onanie ni datiga jireo. Labda mimi ndio mjinga. Bwana asifiwe. Labda mimi ndio najaribu kufanya mambo ambayo haifai. Bwana asifiwe. Sasa familia yake ndio hiyo imeenda. Sasa hata akiulizwa, hata labda kuna mtu angemuuliza sasa, juu ulisema umebarikiwa wewe na Sarai mkeo yuko wapi sasa mama wa taifa? Ama atakuwa na watoto wa Farao. Bwana asifiwe. Sababu sasa nyumba familia imevunjika. Bwana apewe sifa. Yuko mahali pagumu. Yuko mahali ambapo sisi tukiangalia kama wanadamu tunaona umefika mwisho. Bwana asifiwe. Mahali amefinyiliwa, amewezwa. Wewe unasema ni Mungu alisema, na yale mambo inafanyika haifanani na vile uliambiwa. Bwana asifiwe. What do you do wakati Bwana amekuambia hivi lakini wewe unaona vingine? Wakati Bwana amekuahidia hii lakini ile unaona ni tofauti. Bwana apewe sifa. Na ndio unaona Abraham akiwa mahala pale. Bwana asifiwe. Lakini Abraham hatumsikii akitetesha Mungu. Haumuoni akitupia Mungu mikono. Haumuoni akipindua mgongo wake akisema sikufuati tena. Bwana apewe sifa. Hajaacha Mungu wake. Bwana apewe sifa. Kuonyesha kwamba hakika hakika alikuwa ni mtu wa imani. Bwana asifiwe. Sababu ikishafika hapa kwa watu wengi wokovu ni hapo hapo imefika. Bwana asifiwe. Hata labda kuna ukikalishwa chini na wazee wa kuongeleshwa waambiwe adhuri tajie mwaje na mdhuri yule. Angalieni vile amekaa. Saizi yuko pale kwa nyumba ya mabati. Yuko peke yake analia kwa nyumba ya mabati. Indo yake shothe ni ile, lakini anasema gaini aigire. Bwana asifiwe. Tathia imwarie nake, mumoshokie muciĩ. Babake bado ako na shamba huko. Mrudisheni mumjengee mahali. Bwana Arudi kwao, sababu amehaibika sana mahali huko. Lakini labda anaogopa kurudi, watu watamcheka. Thiĩi mumũcokie, mwĩrei, muoneshe mumempenda, mumrudishe nyumbani. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Sababu mahali yuko sio mahali pazuri. Bwana asifiwe. Farao amechukua mkewe. Na tunaambiwa, hebu soma 16.
Nake Firaũni agĩĩka Abramu wega nĩ ũndũ wake, agĩkĩgĩa na mbũri na ng'ombe na ndigiri cia njamba, na ndungata cia arũme na cia airĩtu na ndigiri cia nga o na ngamĩra.
Bwana asifiwe. Amen. Naye akamtendea Abraham mema kwa ajili yake. Farao amefurahia, amepata mke. Sasa naye tunaambiwa akamtendea mema kwa ajili yake. Naye alikuwa na kondoo na ng'ombe na punda waume na watumwa na wajakazi na punda wake na ngamia. Bwana asifiwe. Ameongezewa watu wafanyakazi, punda na ngamia, hiyo ni mali ameongezewa. Bwana asifiwe. Lakini labda ndani yake akiangalia anashindwa, hii yote nilikuwa nipewe alafu kisha nipoteze mke wangu. Bwana apewe sifa. Sababu Farao si amefurahi amepata mke na huyu amepewa mali yake. Bwana asifiwe. Hebu soma 17.
Nake Jehova akĩhũra Firaũni o na mũciĩ wake na mĩmitũko mĩnene nĩ ũndũ wa Sarai mũka wa Abramu.
Bwana asifiwe. Lakini Bwana akampiga Farao na nyumba yake mapigo makuu kwa ajili ya Sarai mkewe Abraham. Bwana apewe sifa. Farao na nyumba yake ikapigwa mapigo makuu. Bwana apewe sifa. Kwa sababu ya Sarai mke wa Abraham. Hebu kumbuka, Abraham aliambiwa atakayekulaani nami pia nitamlaani. Bwana asifiwe. Atakayekubariki nami pia nitambariki. Kwa hivyo Mungu hajaacha Abraham. Neno lake bado liko juu ya Abraham. Bwana apewe sifa. Kwa sababu sasa amekuja ili apige Farao kwa ajili ya Abraham. Bwana asifiwe. Na mahali Abraham amekaa, labda anaona nimeachiliwa, mambo imeharibika, sina pa kuangalia, sina wa kunisaidia. Bwana asifiwe. The wiki I'm all alone. Bwana asifiwe. Lakini Bwana ndio huyu anapiga nyumba ya Farao kwa ajili ya Abraham. Bwana asifiwe. Ni kumaanisha hajamsahau Abrahamu. Hebu endelea. 18.
Nake Firaũni agĩĩta Abramu akĩmũũria atĩrĩ, "Hĩ, nĩ atĩa ũũ wanjĩka? Nĩkĩ kĩagiririe ũnjĩre atĩ nĩ mũkaguo? Nĩkĩ gĩatũmire uuge ũũ, nĩ mwarĩ witũ, ngĩgĩthiĩ nake agatuĩke mũka wakwa? Rĩu-rĩ, mũkaguo nĩwe ũyũ, mũiyũkie wĩthiĩre." Nake Firaũni agĩatha andũ ake akĩmeera atĩ ũrĩa megwĩka Abramu. Nao makĩmumagaria mena mũka ũcio wake na indo ciothe iria aarĩ nacio.
Bwana asifiwe. Ati naye ndipo Farao akamuita Abraham akasema, ni nini hili ulilonitendea? Mbona hukuniambia ya kuwa huyo ni mkeo? Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana ndiye ameenda kuchapana huko na kuonyeshana huu ni mke wa wenyewe. Bwana apewe sifa. Pigo imeangukia Farao na nyumba yake. Kumbuka wakati wa Musa bado pigo ilianguka kwa hiyo nyumba ya Farao, wana wa Israeli waachiliwe. Sasa imekuja imewapiga ili waachilie mke wa wenyewe. Bwana asifiwe. Misri wangeshajifundisha ya kwamba Mungu hupenda watu wake. Bwana asifiwe. Walipigwa sababu ya huyu mke wa Abrahamu. Ati mbona ulisema huyo ni umbu langu hata nikamtoa kuwa mke wangu? Basi sasa huyo mke wako umchukue uende zako. Farao akawaagiza watu kwa ajili yake, wakampeleka njiani na mkewe na kila alichokuwa nacho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila jambo, kila mali alipewa, aliondolewa nayo. Kwa hivyo punda hazikurudishwa na nini, alitoka nazo. Bwana asifiwe. Kuonyesha kwamba Mungu ndiye alimpigania. Mungu hakuwa amemwachilia. Yeye akiwa amebaki pale peke yake, mbinguni wanafanya jambo. Bwana asifiwe. Mambo ilipoonekana ni mabaya, Mungu alikuwa anampangia mazuri. Bwana asifiwe. Hakuwa amemweka pale apoteze, hakumuita ateseke, hakumuita amwangushe. Bwana apewe sifa. Alimuita ili ambariki, na akasema dunia nzima itabarikiwa kupitia wewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kile Abraham ilimfaa afanye ni kwamba hata mambo yaharibike namna gani, hata mawimbi ipige namna gani, abaki kwamba ameamini Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Hata nawe pia katika hii safari amini Mungu, hata kama unaona nini ama nini, Hata sauti ziseme nini pande hii na pande hii, baki umemwamini Mwenyezi Mungu mpaka upokee kile alikuahidi, sababu ahadi za Mungu sio za uongo. Akiahidi lazima atatimiza. Kila jambo amenena lazima atatimiza. Neno lake huwa halitoki bure, halimrudii bure. Akinena lazima hiyo neno itatenda jambo. Bwana asifiwe. Kumbuka tunaongea kuhusu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Akisema kuna kuwa, kuna kuwa. Bwana asifiwe. Na ikiwa amesema amekubariki, ndugu na dada, itika kwamba wewe ni mbarikiwa. Ikiwa amekuita mshindi, itika kwamba wewe ni mshindi. Ikiwa wewe ni baba wa mataifa, wewe ni baba wa mataifa. Bwana asifiwe. Hakuna jambo Mungu husema by mistake. Na ndio sisi kama wanadamu hufika mahali tunaanza kudoubt maneno ya Mwenyezi Mungu. Na kwa nini tunashuku kile alisema? Kwa sababu ya yale tunaona kwa macho yetu. Bwana asifiwe. Macho yako kile inaona sio, naweza isema vipi? It's not much of a reality kama kile Mungu amesema. Bwana asifiwe. Kile Mungu amesema, hiyo ndio reality, hiyo ndio ukweli wa mambo. Bwana asifiwe. Kile macho yako inaona, hiyo ni uongo. Bwana asifiwe. Sababu kile unaona saa hii itaisha. Unaweza toka nje useme, he, kuko na giza, dakika hiyo wengine kuko na mwangaza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila macho yako inaona haitadumu, lakini kile Mungu amesema hiyo ndio itadumu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndugu na dada, hebu tushike imani yetu na tuelewe uokovu wetu ni kupitia imani. Na kama huyu Abraham aliitwa baba wa imani, hebu nasi pia tuwe watoto wa imani. Bwana asifiwe. Na hakika kila promise tutaenda tukipokea. Haijalishi unaanzia ukiwa wapi. Hata kama unaanzia mavumbini, atakuinua uketi na wafalme. Hata kama unaanzia wapi chini, bado atainua nyumba yake. Bwana asifiwe. Ni Mungu mwaminifu, ni Mungu mwenye upendo. Tafika hapo kwa leo na Bwana wabariki.